Kaka, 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 kaka,
Yeah, yeah. Tamaa iliwaponza wengi na wemekukumba. Tamaa za cheo madaraka.
Ule mpango uliokuambia umeufanya kweli wewe?
Mama, ngoma ngumu. Unajua ngumu? Yaani kaka mtu kang'ang'ania mlangoni kama ruba ninavyokuambia. Yaani natafuta upenyo basi hata ule kidogo tu nipate njia ya kupita. Sipo, yani sioni kabisa. Sielewi, yani sielewi.
Yaani wewe umekaa tu kazi yako kujilizaliza tu pale. Eh? Umeshindwa kujifanya unalia mpaka kifafa kimekushika. Mkono unasogeza sogeza kwenye mlango vile ili mradi dawa ipite. Umeshindwa. Eh?
Yaani hapo mama, cha msingi labda tutafute njia nyingine ya kufanya. Lakini kwa pale hata kama ungekuwa ni wewe ungeshindwa.
Sasa tunafanyaje? Na ndio ushafeli tayari.
Mimi naona labda tujaribu kama ulivyosema, niende najilizaliza nini kama vile yani hivyo kama ulivyoongea.
Umeshachelewa. Niache mimi nitoke hapa nikafanye mpango mwingine.
Basi sawa.
kaka, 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 nisaidie kaka. Kaka, mimi sijafa, nateseka kaka, naomba unisaidie. Usikubali waende kunizika kaka, naomba nisaidie.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Tamaa iliwaponza,
Baba, endelea na safari. Vita bado ni mbichi.
Nimekukosea nini lakini? Nini ambacho mimi nimekukosea? Ah, basi unataka kuniua. Nimekuja mbele ya macho yako, niue sasa.
Nilishakwambia hii vita ndo kwanza inaanza, lakini hukutaka kunisikia.
tamaa iliwaponza wengi na wemekukumba. Tamaa za cheo na madaraka, domto kafara binti bikra, ona sasa vyote Umekosa na
Mariamu, Nimekuita kwa jambo moja.
Jambo gani hilo mkuu?
Kama ujuavyo, Bi Amina kuna kazi nilimpatia, lakini kaenda tofauti na maagizo niliyompa.
Kazi gani?
Ule msiba unaoona pale, yule binti ajafa.
Ajafa?
Ndio.
Inawezekanaje mkuu?
Kulingana na maagizo niliyompa Bi Amina, nilimpangia muda wa kuifanya ile kazi iwe saa 7 mchana, muda kama huu ninaozungumza na wewe. Lakini yeye kaenda kuifanya asubuhi ya alfajiri. Umakini wake umekuwa mdogo sana. Na hatari hii sijui tutaiepukaje. Juu yako wewe sina mashaka. Nachohitaji sasa hivi ni kuagiza uende ukamzuie mjomba marehemu asifike msibani.
Mkuu, sijajipanga kwa hilo.
Unawezaje kuniambia hujajipanga? Tambua sisi ni kama wanajeshi. Muda wowote vita iko mbele yetu. Na wewe ni mtu ambaye nakuamini sana. Na imani hutoniangusha.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sawa.
Nitafanya kama utakavyo mkuu wangu.
Sawa. Wewe ni nani? Mbona ni kama unafuatilia njia zangu?
Haupaswi kunijua mimi ni nani, na siku utakaonijua utapoteza uhai wako.
Wewe kiumbe mdogo, usinilazimishe nikafanya kitu ambacho sijapanga kufanyia.
Halafu huyo mtu ambaye mnataka kwenda kumzuia, mmeshachelewa, ameshafika msibani.
Unasemaje?
Love. Love.
Sasa wazee, naomba msikize kwa makini. Sawa? Inabidi tuende makaburini ili taratibu zingine ziendelee. Maana tunakaa tunapoteza muda afu hamna chochote kinachofanyika. Sawa?
Lakini anko, mjomba alisema tumsubiri. Anko,
Ananyi kina mama mtatusubiri hapo. Sawa? Huko sisi tukienda makaburini tu taratibu zingine zikiendelea.
mjomba alisema tumsubiri.
Tumsubiri?
Ndio.
Tumsubiri kivipi mzee? Muda unazidi kupotea, time inazidi kwenda. Afu hamna chochote kinafanyika. Mjomba, mjomba, muda wote mjomba, mjomba. Mjomba nani? Mimi nani? Acha upumbavu wewe.
Sawa, wewe ni mjomba. Na kingine msichokijua, mimi mdogo wangu wa Jaffa.
Wewe unasemaje mdogo wako hajafa wakati amekufa?
Jafa.
Hajafa. Hajafa. Nani? Hajafa. Nani hajafa?
Jamani, jamani.
Ukiangalia kule amenitokea hajafa.
Mimi niliwaambia.
Ah, nyamaza, nyamaza.
Jamani, mmeona? Haya ndo madhara kutokula msibani. Unaona sasa? Nilikuwa nawaambia haya ndo madhara kutokula msibani haya. Haya ndo madhara yake.
Mjomba. Mjomba.
Naam mjomba.
Mbona umechelewa?
Tulia, kila kitu kitakaa sawa. Naomba unipeleke alikolala mdogo wako.
Sawa mjomba, twende.
Twende.
Twende nitajua.
Yeah, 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 yeah. Da-da-da-da-da-da. Yeah, yeah. Da-da-da-da. Tamaa iliwaponza wengi.
Kwanza nimekumbuka. Yaani nilikuwa nataka nilisahau hili jambo jamani. Mungu wangu. Haya shoga yangu. Uniambie muda ule pale watu kwa msibani tumekaa tunahuzunika. Wewe mwenzangu ukatoka nakwambia kama kishada fye. Umetoka umenikimbiza mtoto mwenzenu na kufuata nyuma nyuma. Sina viatu wala mtandio hapa nilipo. Yaani kisa wewe. Haya ulikuwa unakimbilia nini?
Kwanza shoga wewe, kilichokufanya ukanipata nyuma nyuma, hauna hata viatu na umbea wako huyo huyo mpaka huko nilikoenda. Kitu gani wewe? Mbona umbea sana lakini?
Nyie naye vipi? Mbona mnapigizana kelele msibani?
Ndio muulize au cha umbea.
Acheni kupigizana kelele msibani hapa msibani, umbea hadi msibani dada, kulikoni? Si mngeenda kuongelea huko? Jamani, acheni kelele hapa msibani, tukae tutulie, mnatia aibu.
Wewe naye upunguzage umbea. Asubuhi mama, mchana jua la utosi linakuakia, hata uchoki, nafikiri unalipwa haya.
We koma. Kwanza siongei na wewe sawa eh? Naongea na peni kizibo kaa pembeni. Funga mdomo wewe. Naongea na wewe shoga yangu. Kilichokutoa hapa, mtoto wa mwenzio nimekimbia nusu nijikwae ning'oe miguu. Ni nini niambie?
Nyie nao kelele hapo nje. Tushachoka kelele zenu. Mnakaa mnapiga piga wewe hapo nini? Kwenu hapa? Hapa mpo msibani. Msijizime data sawa eh? Huku ndani hawataki kelele. Mmesikia? Hiyo midomo hiyo muifunge.
Na wewe bwana tusogee. Kujifanya kama mlinzi kitu gani? Umeitwa hapa wewe bodyguard wa kutukalisha sisi kimya hatujamuona na mikopo yako kama vile unafagia choo. Wewe vipi? Huu muda wote umekaa tangia asubuhi humo ndani unajichekesha chekesha unakenua meno. Sasa hivi muda wa kwenda kuzika ndio unajifanya kama
Toa kelele.
Nini? Wewe nimekuta huku. Hivi unajua kama tunaumbuka sasa hivi? Mambo yameshaharibika. Yule mtoto nimemuona leo tena akiwa na yule marehemu. Sasa hebu niambie tunafanya nini?
Sikiliza. Kuhusu hicho kitoto, mimi mwenyewe naona kinaniingilia katika njia zangu. Tuanze kudili na hicho kitoto.
Sasa tunadili na kitoto wakati mjomba yupo ndani. Hivi mkuu unanielewa mimi? Unajua sisi watu wazima tutaumbuka. Haki ya Mungu tunaumbuka tukifanya masiala.
Sikiliza, kuhusu mjomba, hilo niachie mimi.
Unajua tunaumbuka sasa hivi.
Acha kuonesha uoga. Hivi unajua unaonesha uoga katika hili jambo?
Mimi siogopi, ila nakwambia tunafanya je mkuu, mimi na hapo tu.
Nisikilize. Katika wakati ambao unatakiwa kuwa makini ni nyakati hizi. Ulipokosea mwanzo, usinirudishe katika makosa yako. Nimesema nisikilize mimi. Swala la mjomba niachie mimi.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa sana.
Sasa hivi nataka tuanze na hiki kitoto, maana kinaniingilia sana.
Sawa.
Wakati nipo nampa kijana wangu maagizo, kilinitokea na kinaonyesha kutamba sana mbele zangu bila kujua ukali nilionao. Na huyo mjomba nataka nimuoneshe huu mji una wenyewe.
Yeah, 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 yeah. Da-da-da-da-da-da. Yeah, yeah. Da-da-da-da. Tamaa iliwaponza wengi na weme.